Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi leo ni siku nyingine nzuri ambayo napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa siku ya leo niweze kusimama mbele yake na mbele za watu wake, niweze kutoa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu ya kiroho Askofu Akens. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na ule Maboya. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya watu wote wanaonifuatilia mtandaoni, mlioko Kenya, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Zambia, mlioko Uganda, mlioko Burundi, mlioko nchi mbalimbali, mlioko bara la Afrika, mlioko Tanzania, mikoa yote, mlioko bara la Ulaya, mlioko dunia mzima, wote mbarikiwe na Mungu aliye hai. Ninasema wote mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi siku ya leo acha niingie katika ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa juu ya taifa la Tanzania kuhusu eneo la Ngorongoro. Acha niende nitoe kile ambacho Mungu aliniambia. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa jioni, wakati na tafakari habari za Mungu, mambo ya Mungu, ndipo Mungu akanipa ujumbe huo. Mara nyingi amekuwa akinipa hiyo ujumbe, sio jana, sio hiyo siku, sio tarehe 15 tu ndio nimepata hicho ujumbe. Ni muda Mungu amekuwa akinipa, lakini sikupata kibali ya kuweza kuitoa. Lakini hiyo tarehe 15 ndio Mungu aliponisemesha, ndipo akaniambia niweze kuitoa hiyo ujumbe kwamba ni nini kitakachoenda kuitokea katika huo mji, katika ile eneo Ngorongoro, baada hao watu watakapoondolewa katika ile eneo. Acha nisome kitabu ile cha Yeremia 9 nitaanzia mstari ile wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema, ulimi wao ni mshale ufichao husema maneno ya hada. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa, lakini moyoni mwake umeotea. Je, nisiwapatilize kwa mambo haya? Asema Bwana. Na nafsi yangu, je, nisilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Kwa maana kwa milima nitalia na kulalama, kwa malisho ya nyikani nitafanya maombolezo, kwa sababu yameteketea, hata hapana pitaye, wala hapana awezaye kuisikia sauti ya ng'ombe, ndege wa angani na wanyama wa mwituni wamekimbia, wamekwenda zao. Wanyama wa mtuni, wanyama wa kufugwa, wote watakimbia, watakwenda zao. Kwa hiyo hapo Biblia hii ujumbe Mungu ambaye amenipa kuhusu kwamba nini kitakachoenda kutokea baada ya hao watu watakapoenda kutolewa. Mungu aliniambia kwamba hao wanyama, yani ile eneo, hao wanyama watakuja kuondoka, wote watakimbia katika ile eneo na wataenda, wataondoka katika ile eneo, hawataonekana. Kwa hiyo hapo ndio Mungu ujumbe ambao amenipa kwamba ataenda ataifanya nyika, ataifanya ile eneo kuwa nyika, kuwa jangwa. Ndio hapa Biblia hapa imethibitisha hapa kwamba nitaanzia hapo hapo ukisoma hiyo mstari ile wa 10, ndio hapo inasema wameteketea, hata pana apitaye, wala hapana awezaye kusikia sauti ya ng'ombe, ndege wangani na wanyama wa mtuni, wamekimbia, wamekwenda zao. Kwa hiyo hapo Mungu kitu ambacho alichoniambia kwamba ni nini kitakachoenda kutokea hapo baada hao watu wakiondolewa hapo, baada hao watu wakiondoka katika ile eneo La Ngorongoro. Watu wakishaondoka, hao wanyama nao watakimbia wote, watakimbia wote, hataonekana, ni wanyama hawataonekana tena, wote watakimbia, na hata ndege, yaani wanyama wote hawa mwituni watakimbia, maana hao watu wanapoondoka wanaondoka na ya kwao kufuga, ndipo na wengine wa mwituni nao zitakimbia zote. Kwa hiyo ndio neno ambalo Mungu aliloniambia, yaani watu wakishaondolewa tu, wote wakishaondoka katika ile eneo, ndipo nao wanyama wataondoka, kama neno la Mungu linapothibitisha hapa, linapothibitisha. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yataenda kuitokea katika ile eneo la Ngorongoro wakishaondolewa hao watu wote wakishaondolewa. Hayo ndio mambo atakayeenda kuitokea watu wakishaondoka, wanyama nao wa mituni hao wa porini ambao ndio wanatakiwa wabaki hapo, nao wataenda kuikimbia, wataenda maeneo mengine, nao watahama, watahamia maeneo mengine na wao. Kwa hiyo hilo ndio ujumbe ambao Mungu siku ya leo alinipa juu ya taifa la Tanzania kupitia eneo la hifadhi ya Ngorongoro au wilaya ya Ngorongoro. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania katika jina la Yesu Kristo, amen.